Naam, karibu katika Swahili Computer Learning Center, ambapo leo katika video yetu hii ya kwanza kabisa tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tuka install Microsoft Office katika kompyuta yetu. Kama inavyojulikana, Microsoft Office ni application ambayo inawezesha kuweza kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kuandika document mbalimbali kama reports kwa kutumia Microsoft Word, lakini pia isitoshe Microsoft Office ina Microsoft Excel ambayo inatumika zaidi katika kufanya mahesabu mbalimbali, lakini pia si hivyo tu, kuna PowerPoint ambapo inatumika katika kutengeneza presentation mbalimbali, lakini hata hivyo kuna Publisher ambayo yenyewe inatumika sana katika masuala mazima ya kutengeneza kadi na vitu vingine kama hivyo. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaone ni kwa namna gani tunaweza tuka install Microsoft Office katika kompyuta yetu. Cha kwanza kabisa kabla ya kwenda ku install Microsoft Office itahitajika uweze kuwa na setup ambayo tutatumia kuweza kuinstall, na setup hii ni setup ya Microsoft Office 2013. Mimi hapa ninayo hapa moja kwa moja Microsoft Office 2013 kama unavyoona hapa. Hii ni setup ya Microsoft Office 2013, lakini pia unaweza ukawa na Microsoft Office 2007. Zote zinafanya kazi moja, ila Microsoft 2013 ni moja wapo ya Microsoft Offices ambazo ziko more advanced, zina baadhi ya vitu ambavyo vimeongezeka ambavyo vina kusaidia katika kuweza kufanya kazi yako iweze kuwa vizuri zaidi na ina utofauti mkubwa sana na Microsoft 2007. Lakini pia sehemu nyingi sana utakapopita kwenye kompyuta nyingi sana utaweza kujionea kwamba watu wengi wanatumia Microsoft 2007. Microsoft 2007 watu wengi wanaipenda kwa sababu iko stable, lakini ni ya zamani, ni ya muda, lakini iko very stable na inapendelewa zaidi. Watu wengi wameipendelea zaidi hiyo kuliko 2013. Sijui ni kwa nini, lakini watu wengi sana wanaipendelea 2007, lakini 2013 ndio very recent. Kwa hiyo ukishakuwa na setup yako hii hapa mwaka 2013 ambayo mimi ninayo hapa, ila kwa ambaye hana kwenye PC, kwenye kompyuta yake, basi moja kwa moja itabidi ai download. Link nitaiweka hapo chini, nitaweka hapo chini link kwa ajili ya kudownload Microsoft Office 2013. Kwa hiyo utaweza ukaidownload, then baada ya kudownload utafungua file kama naufungua hapo, uta double click, then utakwenda moja kwa moja chini kabisa hapa, chini kabisa ambapo kumeandikwa setup. Hapa kwenye setup uta double click. Utakapo double click tu moja kwa moja basi utaanza kufanya installation ya Microsoft Office 2013. Kama unavyoona hapo Microsoft Office ina start kwenye kompyuta yangu hapo. Sema please wait while setup prepares necessary files. Kwa hiyo hapo ndio inaanza kufanya installation. Sasa kuna kitu kimoja, kwa ambaye ana install Microsoft Office kwa mara ya kwanza, haitatoa message kama hii. Moja kwa moja itakuletea message kwamba continue, then uta continue na utafuata procedure nyingine mpaka mwisho. Ni rahisi sana na wala haina changamoto yoyote, ni just una click next, next, next mpaka pale ambapo utakuwa umemaliza installation yako. Kwa hiyo kwa mimi hapa ninayo hii Microsoft Office, kwa nita cancel hapa moja kwa moja, nita cancel. You want to cancel setup? Yes, nita cancel na baada hapo nita close. Na kama unavyoona hapo nimeweza ku close Microsoft Office, kwa nitakata hapo, nitakata. Sasa tuende tukaangalie ni kwa namna gani unaweza ukaanza kuitumia sasa Microsoft Office, na hasa hasa kwa somo letu ambalo tutaanza nalo la Microsoft Word.
Cha kwanza kabisa tutachokifanya ni kwenda kwenye start button ambayo iko hapa upande wa kushoto chini kabisa mwa screen yako hapo. Uta click hapo kwenye hiyo start button, then utakuja kwenye all programs. Kwa wale wenye Windows 10 na Windows 7 ni procedure ni hizi hizi, hatua ni hizi hizi. Unaanza kwenye start button then unakuja all programs. Lakini kwa wale wenye Windows 8 kidogo ni tofauti. Windows 8 utakaobonyeza kwenye hii button moja kwa moja itafungua ukurasa ambao utaonesha application, utakuelekeza katika application zote, na unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza start button. Then baada ya kubonyeza start button upande wa kushoto chini utakuta kuna mshale umeelekea chini, basi utaubonyeza huo mshale. Ukiubonyeza tu huo mshale moja kwa moja itakuonyesha application zote zilizopo katika kompyuta yako. Na mimi hapa nimebonyeza all programs, na unaona hizi ni application ambazo zipo kwenye kompyuta yangu. Na hapa moja kwa moja nitachagua M kwa maana applications zinazoanzia na majina ya M, na moja kwa moja naiona Microsoft Office. Microsoft Office. Ukiklik kwenye Microsoft Office automatically inafungua zile tunasema program zote ambazo ni za Microsoft Office. Inafungua package nzima ya Microsoft Office. Na kwa kuwa sisi lengo letu ni kwenda kwenye Microsoft Word, basi tunakwenda kwenye Word 2013. Kama unavyoona, si Word tu peke yake, kuna Microsoft Publisher, kuna Microsoft PowerPoint, kuna Microsoft Outlook, OneLook, lakini pia kuna Microsoft Excel kama utaiona hapa juu, ipo juu juu hapa. Yeah, Microsoft Excel. Yeah, kwa hiyo sisi kwa kuwa leo tunakwenda kuangalia Microsoft Word, basi moja kwa moja tuta double click kwenye Microsoft Word na moja kwa moja Microsoft Word inakwenda kufunguka kama unavyoona. Yeah. Sasa baada ya Microsoft Word kufunguka, moja kwa moja tuta click kwenye blank document. Blank document, yani kwa maana document ambayo ni mpya kabisa, ambayo kama unavyoiona hapa, hii ni electronic paper, ni paragraph ambayo ni paper ambayo tunayo hapa ambayo tutaweza kuandika chochote ambacho tunataka kukiandika katika muda huo. So kwa sasa kwa video hii tuishie hapa, tukutane kwenye video inayofuata katika Swahili Computer Learning Center tuweze kuona ni kila kitu katika hii Microsoft Word kina kazi gani na kina umuhimu gani na kinatumika vipi, na nadhani tukutane katika video inayofuata.